Rasmi, lakini pia kwa upande wa Kigamboni tutakuwa pia na mwakilishi wa mbunge ambaye ni katibu wake, naye ataonyesha ishara ya kuzindua na kusema chochote kwa ajili ya kuzindua safari yetu ya leo. Karibu sana.
Shukrani. Mimi naitwa Alawi Habibu Mkange, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Kigamboni Daktari Faustine Ndugulile, ambaye kwa leo yupo Dodoma, shughuli zinaendelea za bunge, lakini ingempendeza Mungu na yeye tungekuwa naye leo, lakini kwa maana majukumu mengine ya kiserikali, basi mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada hizi za kufanya mazoezi, tunapinga ukatili wa kijinsia, lakini tunaimarisha mili, lakini pamoja na hilo tunakwenda sambamba na jitihada za Mheshimiwa wetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pamoja na serikali yake wanahimiza kufanya mazoezi. Tunayafanya hayo tukiwa tunashirikiana vizuri na wenzetu wa wilaya ya Temeke, na leo tunaye mkuu wa wilaya ambaye yeye ataendelea na mbio hizi kwa upande wa Temeke, lakini amesema haitoshi, aje atuunge mkono Kigamboni, tuwe pamoja ili tumalize pamoja. Asante sana.
Makundi mengi.
Hiyo pengine hiyo sasa bado liko kule JKT.
Bado kwenye kona pale. Jikitesha toka. Watoko wako.
Kwa kona ile pale, yani bado yako hivi hivi njia hii.
Na maana wako dusi.
Yani.
Ya siku ya Jumapili tarehe 27 ya mwezi huu wa 8, chama cha Jogging wilaya Temeke tukiwa katika bonanza la Teja Festival, tukio ambalo madhumuni yake makubwa kabisa ni kupiga vita ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto pamoja na kupinga mahusiano ya jinsia moja. Ni siku maalum kabisa ya Teja Festival, bonanza kubwa la kihistoria ambalo sisi chama cha Jogging wilaya Temeke tumeliandaa. Nakumbuka kwamba bonanza hili huwa tunafanya kila tarehe ya mwisho wa mwezi wa 8 kwa kila mwaka. Sisi chama cha Jogging wilaya Temeke kwa kushirikiana na serikali yetu ya halmashauri ya manispaa ya Temeke na ofisi ya mkurugenzi tumekuwa tukifanya matukio haya. Na siku hii ya leo wanamichezo hawa wote kutoka vilabu mbalimbali vya mikoa ya Tanzania bara na visiwani tumekuja hapa uwanja huu wa Uhuru, uwanja wa Mashujaa hapa Temeke, kwa kuhakikisha kwamba sisi wote tunawaambia jamii ya Watanzania tunapinga ukatili wa kijinsia, lakini pia tunakataa mahusiano ya jinsia moja. Lengo ni kwamba tunaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikisha ujumbe kwa wananchi na mataifa mengine kwamba sisi kama Tanzania hatupendi mahusiano ya jinsia moja, lakini pia ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Yote kwa yote kwamba tunao viongozi mbalimbali kutoka katika nchi hii ya Tanzania, wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine. Mbio hizi zimeongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini pia akiwa na mwenyeji wake ambaye ndio mwenyekiti wa chama cha Jogging wilaya ya Temeke.
Angalia miguu yake chini, angalia miguu yake chini mwalimu. Ndio, moja hapa. Moja hapa. Safi sana. Twende na kifua chako pale. Twende hiyo. Angalia miguu yake hapa. Twende chini pale, twende chini pale, twende chini pale. Angalia mwalimu, angalia mwalimu, angalia mwalimu, angalia mwalimu. Anapendeza. Kama mwalimu, kama mwalimu, kama mwalimu, angalia miguu yake chini, angalia miguu yake chini mwalimu. Ndio, moja hapa. Moja hapa. Safi sana. Twende chini, twende chini, twende chini. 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 Asante, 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 asante.
Safi.
Makofi kwa mwalimu, makofi kwa mwalimu. Okay, sasa kabla mwalimu hujaendelea,
Tanua miguu yako.
tunaomba wale wote ambao wamesimama tufate utaratibu wa watu wa mbele. Hatuhitaji kuona mtu amesimama, tufate utaratibu. Klabu yako tunaisoma jezi na hatuhitaji kuingia kutoka, tunaomba watu wote tufate utaratibu. Wale ambao wamesimama wanaocheza mpira kule golini
Mguu.
Wanangu wa Iringa pia tunaomba tusogee pale kwenye tenti.
Anyosha mikono yako mbele.
Kutoka Dar es Salaam tunaomba
Nyosha mikono yako yote miwili.
Kaiju na Dovya tunaomba tusogee pale kwenye tenti.
Mikono yako nyosha hapo mbele. Haya, tunaenda nyuma. Usiende kulala, wewe nenda tu. Nitakwambia rudi nyuma, nenda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
wakae chini, wakae chini na kufuata utaratibu. Zoni B kutoka Zanzibar, wageni wa Temeke Family, Safi sana.
Kwa wanawake na watoto, napinga mahusiano ya jinsia moja. Ifuatayo ni risala kutoka Chama cha Mbio za Pole wilaya ya Temeke. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa chama na serikali, wanachama na wadau wa tasnia ya jogging, vilabu mbalimbali kutoka mikoa ya Tanzania bara na visiwani. Kwa niaba ya kamati tendaji ya TEJA, nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa kuja kushiriki katika jambo hili la kihistoria. Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, dhumuni la tamasha hili ambalo sisi tunalifanya kila mwaka ifikapo mwezi Agosti ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kampeni zake mbalimbali kulingana na wakati husika. Mathalani, mwaka jana tulifanya tukio mfano wa hili kuhamasisha wananchi kushiriki sensa ya watu na makazi lililofanyika tarehe 14 Agosti. Ndugu kiongozi, kupitia risala hii tunaomba idara husika iangalie na kuweka nguvu kwa vyama vya wilaya kupata usajili kwa haraka, tambua uwepo wake. Tunaomba kuwa na ratiba ya mwaka mzima katika matukio ya kiserikali ambayo yanahitaji uwepo wetu ili kuepuka malalamiko na kushtukizwa pindi serikali inapokuwa na uhitaji wa michezo wa tasnia hii. Ndugu mgeni rasmi, mchezo wa mbio za pole ambao unashirikisha watu wa rika zote na jinsia zote unasaidia serikali kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi wake, hasa kwa magonjwa yasiyoambukiza kama vile sukari, presha, moyo na magonjwa mengine mfano wa hayo. Hii ni kutokana na wananchi wengi kuhamasika kufanya mazoezi kupitia mbio za pole ndani ya mabano jogging. Lakini pia wanachama wetu wamekuwa wakishiriki matukio mbalimbali ya kijamii na serikali kama vile usafi wa mazingira, upandaji wa miti, uchangiaji wa damu, kutoa misaada mbalimbali kwa vituo vya watoto wenye uhitaji maalum, kusaidia mahitaji kwa wagonjwa waliopo katika hospitali zetu na matukio mengine mfano wa hayo. Ndugu mgeni rasmi, tasnia ya jogging ni moja ya mchezo unaokusanya idadi kubwa ya washiriki, lakini tunayo changamoto ya kukosa viongozi wanaotuunga mkono, hususani inapofikia wakati wa kuhitaji kiongozi wa juu ngazi ya serikali kuja kushiriki nasi kama mgeni rasmi. Imekuwa ni shida upatikanaji wa viongozi wetu. Hii inatupa fikra hasi zinazotawala kwa wanachama wetu kiasi ikihatua taasisi na serikali zinazokuwa na matukio, ushiriki wetu unaleta shida, na hasa ukizingatia taarifa na matukio aina hiyo huletwa kwa kushtukizwa mno. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ufikishe salamu zetu hizi kwa wahusika ngazi zote kuwa matarajio yetu ni kuwa na siku maalum ya mazoezi kitaifa itakayokuwa ikishirikisha jogging na michezo mbalimbali kwa washiriki kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Na hii tumeiona mfano wa wenzetu huko Zanzibar ambao wamefikia hatua ya serikali kuona thamani ya mchezo huo na tayari wanazabesa kama muunganiko ambao unaandaa jambo la mazoezi kitaifa na serikali inashiriki moja kwa moja na kuwa zaidi ya mgeni rasmi. Ni mwaka wa pili mfululizo tunaandaa bonanza kama hili.
Mwisho kwa umuhimu, naomba fikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa alipo yeye na wanajogging tupo. Inapendeza siku moja aje ashiriki mbio hizi za polepole akiwa na wanamichezo hawa. Michezo.
Nataraji kwamba wote tumefika salama, tumeanza salama na kufika salama. Lakini pia ni mshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi leo, kaka yetu mkuu wa wilaya, kwa kuweza kutuitikia wito wetu, kukubali ombi letu kuwa mgeni rasmi. Namshukuru sana dada yetu afisa michezo ambaye pia ni katibu wa michezo wa wilaya, viongozi wote ambao wametufikia wa karibu katika wilaya zetu za Dar es Salaam, mikoa tofauti, watu wa Iringa, watu wa Dodoma, watu wa Morogoro, watu wa Pwani, watu wa Lindi, watu wa Mtwara, Zanzibar, Dodoma, Tanga. Tunawakaribisha sana katika shughuli yetu hii leo. Hii ni shughuli kubwa sana, tunathamini mchango wenu, tumeitikia wito wetu. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, lakini tunajua kabisa hiki ambacho tumekifanya leo tuna deni kubwa sana kwenu wakati wowote kuweza kutimiza yale ambayo mmeyafanya kwetu sisi. Nashukuru sana kwa wale viongozi wote ambao wameweza kufanikisha jambo hili, kamati tendaji wote ninawashukuru sana, lakini kipekee kabisa nishukuru kamati ya bonanza hili. Kipekee kabisa nimshukuru kakaangu Makweja kwa juhudi zake zote, kwa umahiri wake wote, kwa kujitoa kwake kuweza kufanikisha jambo hili. Kipekee kabisa niseme viongozi wote wa wilaya Temeke, vilabu vyote vya wilaya Temeke mmeweza kufanya jambo ambalo tulikuwa tunaamini tunaweza kulifanya, na sasa hivi tunajidai, tunajua kabisa kwamba Temeke ni kweli mama na baba katika mchezo huu. Niwashukuru sana, karibuni sana. Enjoy siku yetu ya leo, ni sikukuu ya wanamichezo. Asanteni sana, karibuni.
Asante. Michezo, michezo,
Afya na uchumi. Afya na uchumi.
Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutuwezesha kuamka salama na kukimbia mbio zetu za kilomita 6. Ni wakaribishe wageni, lakini pia ni wapongeze wageni wote bila kupoteza muda. Pia tupongeze mkuu wa wilaya, mgeni wetu rasmi, na nimkaribishe ili aweze kutupa salamu zake. Asante.
Karibu mgeni rasmi kuzungumza na michezo kutoka kona zote ya Tanzania. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Jogging oye! Temeke oye! Dar es Salaam oye! Mbona mmefika kwa unyonge mnyonge? Watu mmekimbia kilomita 6 alafu mnakuwa wanyonge hivi. Jogging oye! Mbio za polepole oye! Safi kabisa. Ndugu mwenyekiti wa club maarufu katika wilaya yetu ya Temeke iitwayo Temeke Jogging Association, kaka yangu Mhandisi Mbazi, makamu wako wa mwenyekiti Mama Janet Masege, afisa wa michezo wa manispaa yetu ya Temeke, dada yangu Ingrid Kimario, viongozi wengine wa Temeke Jogging Association pamoja na wanachama na wakimbiaji wa Temeke, Dar es Salaam, mikoa 12 iliyokuja hapa, mikoa ya Tanzania visiwani, na kila mtu aliyekuwa hapa, waandishi wa habari, wataalamu wetu wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya Temeke, mabibi na mabwana, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Jamani, changamkeni jamani, Tanzania oye! Samia oye! Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka asubuhi leo mapema tukiwa buheri wa afya. Wenzetu wamesafiri kutoka mikoa ya mbali, wamefika hapa, wamefika salama, na hatimaye tumeanza jogging kuanzia wilaya ya Kigamboni kule kwenye daraja maarufu la Mwalimu Nyerere, Taratibu mpaka tuingia kwenye uwanja maarufu wa Uhuru, uwanja wa Uhuru ambao zamani tuliuita uwanja wa Taifa, uwanja ambapo nchi yetu ilipokea uhuru kutoka kwa Mwingereza tarehe 9 Disemba mwaka 61. Ni uwanja wa historia tunajivunia, na leo hii mbio zetu kuishia hapa ni jambo linalotukumbusha historia yetu na kutukumbusha kwamba sisi ni nani hapa Afrika na duniani. Kwanza kabisa napenda nijitambulishe kwenu. Mimi naitwa Mobhare Matinyi, mkuu wa wilaya ya Temeke. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila. Mkuu wetu wa mkoa alipanga kuwa nasi, lakini ratiba za kikazi zimemzuia kuwepo hapa. Wakuu wetu wa mikoa wamekutana Kibaha kupanga mikakati ya kumsaidia rais wetu Dr. wa Tanzania maendeleo. Kwa hiyo wamekaa katika sehemu ya kazi, wanahitimisha leo jioni, ndio sababu mkuu wetu wa mkoa hakuweza kuwa nasi leo. Niwape salamu kwanza na salamu za viongozi wanne. Kwanza ni waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Pindi Chana, ambaye ametuma salamu akiwapongeza kutokana na moyo wenu wa kupenda michezo na kufanya mchezo wa jogging au mbio za taratibu kuwa maarufu hivi sasa nchini, tofauti na ilivyokuwa miaka 20-30 iliyopita. Waziri wetu Pindi Chana anawapongeza sana. Salamu za pili zinatoka kwa waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu, ambaye amewapongeza kutokana na wanamichezo, baadhi ya wanamichezo na uweze ikawa wote labda kuamua kwamba hii leo mtaunga mkono zoezi la uchangiaji damu linaloendeshwa na wataalamu wa hospitali yetu ya rufaa ya Temeke. Amewashukuru na kuwapongeza sana kwamba mnajali maisha ya Watanzania wengine.
Asante.
Pongezi za tatu zimetoka kwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye amepongeza kwamba katika mbio za mwaka huu, katika bonanza la mwaka huu, mmeamua kupiga mbiu inayosema kwamba mnapiga vita unyanyasaji wa kijinsia na dhidi ya wanawake, na kwa sababu yeye anasimamia mambo hayo amewapa pongezi sana.
Asante.
Lakini pia salamu kubwa zaidi zimekuja kwetu kupitia kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa amefikisha salamu kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamichezo, anaunga mkono michezo na anawapongeza sana vijana wa Tanzania na hata watu wazima kukusanyika hii leo makusudi kwa ajili ya michezo, huku mkiamua kuchangia damu na mkiamua kutoa kauli mbiu ya jambo ambalo lina msingi katika nchi yetu la kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia na dhidi ya wanawake. Rais wetu amewapongezeni sana.
Asante.
Nashukuru kwa ridhaa. Ina mambo matatu nataka kugusia. Moja ni ombi lililofikishwa kwa naibu waziri mwaka jana wakati wa sherehe kama hizi. Nimelipokea, nitalifikisha kwake ili aendelee kulifanyia kazi.
Makofi tafadhali.
La pili, mmezungumza kuhusu ratiba. Niwahakikishie kwamba kwa wilaya ya Temeke na mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila amenipa ujumbe niwahakikishie kwamba kunapokuwa na tukio katika mkoa wetu atahakikisha mnapata ratiba kwa wakati ili muweze kushiriki. Hiyo haina wasiwasi.
Makofi tena.
Jogging oye! Kuhusu kupata mgeni rasmi katika shughuli zenu, kwanza tukubali kweli, zamani Dar es Salaam tulikuwa tunasema ni mji mkuu, alafu kwingine kote tunasema ni mkoani. Siku hizi Dar es Salaam ni mkoani, mji mkuu Dodoma. Kwa hiyo tunapotafuta viongozi, kuna wakati hilo tu linaweza ikawa sababu kwamba viongozi wako Dodoma, Wanaweza wakawa na shughuli ratiba imebana, kwa hiyo wakapata ugumu wa kufika hapa. Lakini kwa mpango uliokuwa leo wa mkuu wetu wa mkoa ilikuwa afike hapa, lakini kilichomzuia ni kama nilivyosema, ni kwamba wakuu wetu wa mikoa wamekutana kupanga mikakati ya kuletea taifa hili maendeleo wakishirikiana na rais wetu. Mimi niseme kitu kimoja, kuja kufanya hili tukio hapa Temeke si jambo la bahati mbaya. Temeke ni wilaya ya michezo, na mtakubaliana nami kwamba sio tu kwamba serikali ina viwanja viwili hapa wilaya ya Temeke, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hata sekta binafsi ilipoamua kujenga uwanja, ilijenga uwanja Chamazi kwa sababu ya moyo wa michezo wa watu wa Temeke. Wiki chache zilizopita timu ya mkoa wa Dar es Salaam Mbagala ilichukua kombe wiki chache zilizopita, lakini jana timu ya manispaa ya Temeke imeingia nusu fainali ya Ndondo Cup.
Makofi tafadhali.
Piga makofi.
Makofi mengi sana.
Lakini pia wiki mbili zilizopita, nadhani wengine mnafahamu, vijana 7 kutoka wilaya ya Temeke wanauwakilisha mkoa wa Dar es Salaam katika zoezi kubwa na gumu la kutembea katika mikoa 16 ya Tanzania bara, ambapo watamalizia mwendo huo mkoani Manyara tarehe 14 Oktoba wakati wa sherehe za kuzima mwenge pamoja na kumbukumbu ya baba wa taifa. Vijana hao 7 jana usiku tumezungumza nao, wameingia mkoani Mbeya jana usiku na saizi wanaendelea na safari yao. Watapita huko Katavi, watarudi Tabora, wataendelea, watapita mpaka Tanga, baadaye watakwenda mkoani Manyara katika muda wa miezi iliyobakia. Kwa hiyo kuja kwenu Temeke si kwa bahati mbaya, mmekuja kutunga mkono watu wa michezo wa wilaya ya Temeke. Tunawaunga mkono, tunawakaribisheni sana, hata mwaka ujao pia tunawakaribisha muweze kuja hapa. Niwadokeze jambo moja. Moja ya kitu kikubwa ambacho nataka wanamichezo mkijue ni kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua hapo nje ya uwanja, mtakapokuwa mnaondoka mtaona kuna kazi kubwa ya ujenzi inaendelea. Kinachojengwa pale si kitu chochote, bali viwanja vya michezo mbalimbali kwa ajili ya wapenda michezo kama sisi hapa leo. Pia makofi rais wetu.
Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Lakini nafikiri mnafahamu kwamba rais wetu alitoa changamoto kwa wanamichezo wa mchezo wa soka wa nchi yetu, kwa wizara ya kusimamia michezo pamoja na chama au ile shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kwamba tuchukue changamoto ya kuandaa mashindano makubwa barani Afrika ya AFCON. Kwa hivi sasa Tanzania kwa mara ya kwanza itakwenda kushirikiana na majirani zetu wa Kenya na Uganda kuandaa mashindano ambayo hayajawahi kutokea hapa Tanzania. Hii ni heshima kubwa na tunastahili kumpongeza rais wetu kwamba anaweza kusimamia jambo kubwa kama hilo ambalo hajawahi kulifanya katika miaka zaidi ya 60 toka tupate uhuru. Niseme hivi kwamba ninawapongeza na ninashukuru kwamba mmeweza kukimbia kwa kilomita 6 bila matatizo. Mimi nilikuwa katika mbio hizo nikiwa na viongozi wenu na nikasema hivi nitafika au nitaishia njiani, lakini nimefika, nashukuru. Na
Makofi kwa mkuu wetu wa wilaya.
viongozi wenu wameonyesha kwamba ni timamu. Nilikuwa nakimbia na mwenyekiti upande wangu wa kulia na makamu upande wangu wa kushoto, na waangalia nikiona wako vizuri na mimi napata moyo, nimeshangaa tumefika hapa. Kwa hiyo naomba mjipige makofi huko.
Makofi tafadhali, wanamichezo tuchangamke, makofi tafadhali.
Wanamichezo changamka, wanamichezo wewe! Ndugu mwenyekiti pamoja na makamu na uongozi wote wa Temeke Jogging Association, naomba niwashukuru sana na asanteni sana.
Endeleeni kufanya mnachofanya leo kwa ajili ya afya ya wananchi wetu. Asanteni sana.
Michezo, asante sana. Kama ambavyo tunafahamu umuhimu, ndugu zangu, wa michezo, lakini swala zima la michezo linaenda sambamba na afya yako. Kwa hiyo leo Teja Festival kushirikiana na Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke tuko hapa kwa ajili ya kuja kuwapa pia elimu kwenye swala zima la afya. Mimi nitaanza na swala zima la umuhimu wa kuchangia damu. Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo atakuja kuelezea kwa nini ni muhimu kucheki afya yako. Kama tunavyofahamu, swala zima la maisha ni swala zima la uhai wako, lakini pia swala zima la uchangiaji wa damu ni muhimu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine. Kwa hiyo hapa sisi tumekuja kwenye banda letu tunachangia damu na tuwashukuru wale ambao tayari wameshajitokeza kwenye swala zima la kuchangia damu. Wewe ambaye upo huko, naomba jipange basi uje kuchangia damu. Changia damu uokoe maisha ya mwenzako. Changia damu kwa ajili yako wewe. Unapochangia damu kuna faida. Faida ya kwanza kabisa, kwanza unapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa imani yako yoyote ile, kwa jinsi ambavyo utaokoa maisha ya mwenzio. Lakini la pili, wewe mwenyewe utaweza kutambua afya yako ya damu, kwamba kumbe mimi damu yangu ikoje, kwa sababu baada ya kuchangia damu utajitambua kwamba hali ya afya yako ya damu ikoje. Lakini pia unapochangia damu inaepusha sana sana maambukizi ama maradhi ya saratani ya damu. Kwa unapochangia damu unaweza kuepuka swala zima la upatikanaji wa saratani ya damu. Lakini pia inaweza ikakusaidia kupata pia shambulizi ya magonjwa ya moyo, swala zima la uchangiaji wa damu.
Mazoezi ni mazuri kama pale tu moyo wako utakuwa uko vizuri. Kama moyo una shida yoyote ile na unafanya mazoezi, maanake unaweka mzigo mkubwa kwenye moyo wako ambao tayari una tatizo na unaweza kaongeza tatizo likawa kubwa zaidi. Hasa hasa tatizo ambalo linazungumziwa hivi karibuni ni hilo, kwa kitaalamu linaitwa hypertrophic cardiomyopathy. Bahati mbaya ugonjwa huu ni wa kurithi na unaweza ukawa nao bila we mwenyewe kugundua, hauna dalili yoyote, ukawa unatembea unaendelea na shughuli zako bila kuelewa kama tatizo hili lipo, na linakuja kujitokeza tu pale unapoanza kufanya mazoezi, sana sana mazoezi ya ushindani, kucheza mpira, kukimbia na nini, ambayo pia shida kubwa ambayo inaweza kutokea ni kwamba unaweza ukaanguka ghafla na pia unaweza ukapoteza maisha yako. Kwa hiyo inashauriwa kabla hujataka kuamua kuanza mazoezi makubwa ya ushindani kama kukimbia, kama kucheza mpira, upime moyo, uhakikishe moyo wako uko salama, halafu ndo uanze na mazoezi. Hospitali nyingi kubwa za rufaa sasa hivi tunashukuru serikali imewezesha vifaa vingi vya kupimaji moyo. Kwa hiyo mikoa yote ambayo upo ukienda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa unaweza kupata vipimo hivyo vya moyo. Hasa hasa hapa Temeke hospitali tuna vifaa vyote vya upimaji moyo. Unakuja unapima mara moja, unaijua afya yako, then unaendelea na mazoezi yako. Sana sana ni waase kuanzia miaka 20 kwenda mbele, ni muhimu sana kila mwaka huwa unapitia pale kupima presha yako, kupima moyo wako na kupima mafuta kwenye damu. Sawa, nashukuru sana kwa hiyo.
Madawa kulevya ni kitu au vitu ambavyo mtumiaji akitumia huweza kumuathiri kifikra, kitabia na mwenendo mzima wa maisha yake. Katika madawa kulevya kuna makundi matatu ambayo ni vichangamshi, vipumbaza na vileta njozi. Vichangamshi ni aina ya dawa kulevya ambayo mtumiaji akitumia huweza kuongezeka kwa utendaji kazi katika mfumo wa fahamu, na mfano wa dawa hizo ni heroin na mirungi. Vipumbaza ni aina ya dawa kulevya ambayo mtumiaji akitumia kuweza kupunguza kasi ya utendaji kazi katika mfumo wa fahamu, na mfano wa dawa hizo ni cocaine. Vileta njozi ni aina ya dawa kulevya ambazo kuona, kutafsiri vitu visivyokuwa na uhalisia, kwa mfano bangi. Athari za matumizi ya madawa za kulevya kiafya. Mtumiaji wa madawa kulevya akiweza kutumia moshi wa ile dawa kulevya aliyotumia kuweza kujenga saratani ya mapafu. Pia kwa wanaume Kuweza kupunguza nguvu kazi na kwa wanawake kuweza kusababisha ugumba. Kijamii kuweza kusababisha utapeli, ukorofi na ujambazi.